Gilbert Kayange, mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Lakini pia mamlaka yetu ina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunasimamia miradi mbalimbali ya maji inayolenga kuhakikisha kwamba huduma hii inazidi kupatikana kwa wananchi, inapatikana kwa utoshelevu, lakini pia inaendelea kuwepo kwa ajili ya manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vinavyokuja. Tumekuja na program inayoitwa Mtaa kwa Mtaa. Hiyo program tumeianza sasa hivi, tuna mwezi mmoja. Tunapita kwenye mitaa yetu, tunaongea na wananchi ili kuweza kupata mrejesho wa namna unavyopata huduma yetu, hali yetu ya huduma ikoje, lakini pia tunapokea changamoto za kihuduma kutoka kwa wananchi, lakini pia tunasikiliza kero walizonazo zinazohusiana na huduma ili kuhakikisha kwamba kero hizo kwa pamoja tunashirikiana kuhakikisha kwamba zinapata ufumbuzi na hatimaye lile nililolisema mwanzo la kufanya huduma hii iweze kuwa endelevu linaweza kufikiwa. Vinavyoibiwa ni kuongeza gharama za uzalishaji. Mabomba yakishatobolewa, dira zikaibiwa, mifuniko ikaibiwa, ni lazima pia mamlaka iingie mfukoni kutafuta fedha nyingine za kuhakikisha kwamba tunatengeneza na tunarekebisha miundombinu hiyo. Hasara nyingine inayopatikana kwa vitendo hivyo, kama nilivyosema, wanaofanya vitendo hivi kimsingi wanakosa moyo wa uzalendo. Kwa hiyo vitendo hivyo pia vinachafua pia na taswira ya jamii tunamoishi na tunapotoa huduma yenyewe ya usafi wa mazingira, lakini pia na huduma ya maji safi. Vitendo ambavyo hasara zake ni kubwa, ambavyo vinaongeza pia hata na bei za huduma zenyewe, kwa sababu gharama za uendeshaji zishakuwa kubwa, maana yake mamlaka inaanza kufikiria namna gani ya kuhakikisha kwamba inatafuta hizo fedha za kuweza kuhakikisha kwamba inajiendesha. Kwa hiyo matokeo yake unaweza ukakuta gharama za huduma na zenyewe zinapanda kwa maana ya bei za huduma, ili kuweza kufidia hizi hasara nyingine ambazo zinafanywa na watu wachache wasiokuwa waaminifu. Kutoa rai kwa wananchi wanaojihusisha katika vitendo hivyo kuacha mara moja, kwa sababu vitendo hivyo wanavyovifanya kama nilivyosema ni uvunjifu wa sheria. Kwa hiyo wanatenda vitendo ambavyo ni vitendo vya jinai, na kama tunavyoelewa tunao utaratibu wa kisheria wa kushughulikia vitendo vya jinai, na kwa vitendo hivyo kwa sababu vinahujumu miundombinu ya serikali, kwa maana nyingine kwamba ni vitendo ambavyo ni vya uhujumu uchumi. Kwa hiyo tunawaasa wananchi ambao wanashiriki katika vitendo hivi ambavyo sio vya kizalendo kuacha mara moja, kwa sababu sasa hivi kupitia hii program tunayoendelea nayo ya mtaa kwa mtaa, hakuna mtu anayejihusisha katika vitendo hivi ambaye atabaki salama. Na nasema hivyo kwa sababu tunavyoongea mpaka sasa hivi tumeisha kamata watuhumiwa zaidi ya 12 wanaojihusisha katika vitendo hivi, wengine tumewafikisha polisi na wengine wameshafika ngazi ya mahakamani kuelekea kuhukumiwa kutokana na hivi vitendo wanavyovifanya. Na kama tunavyojua swala la uhujumu uchumi sio swala dogo, adhabu zake ni kali. Kwa hiyo ni waombe wananchi na hususan vijana wasijiingize katika kufanya vitendo hivi ambavyo madhara yake kwa kweli ni makubwa. Mtu unaweza ukafungwa kifungo cha muda mrefu, lakini pia unaweza ukalipa faini kubwa tu, na mwisho wa safari ukajikuta ile mipango yako ulionayo kama kijana au mwanajamii yoyote yule inaharibika, kisa umejiingiza kwenye vitendo ambavyo havifai. Lakini nitoe rai nyingine pia kwa wananchi kuendelea kushirikiana na taasisi yao kutoa taarifa ya watu hawa ambao wanajihusisha katika vitendo hivi ili mkono wa sheria uweze kuchukua nafasi yake. Na katika kuhamasisha hili, sisi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya tumetoa bingo ya shilingi milioni 1 kwa mwananchi yoyote ambaye atatupatia taarifa zinazothibitisha hujuma hii ya miundombinu ya serikali. Tushapata hizo taarifa, tunamhakikishia yule mtoa taarifa ataendelea kuwa ni siri ya ofisi na tutaendelea kumlinda vizuri, na hata serikali itaendelea kumlinda kuhakikisha usalama wake. Lakini Na kumshukuru kwa ajili ya uzalendo wake kwa kitita hicho cha shilingi milioni 1.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.